Mimi ni mzazi, mimi ni bwana ya pasta, siwezi kubaliana na wewe, eh? Yeah. Siwezi kubaliana na wewe kuua watoto. Damu ya watoto haiwezi mwagwa mimi nikiweko. So mimi hiyo nimekataa. Akakongambanisha kila mtu, mkutano ya usalama ikaitwa, akasema nisiitwe, ikapitisha watoto uawe. Tarehe 25 mwezi ya 6. Ndio mimi nikaenda Mombasa. Baada ya kuongea nikaitana. Si mnakumbuka? Na mimi ni naibu wake, kwa sababu mimi si muoga. Watu wakajaribu kuniambia hapana, wewe kama rais ameongea usiongee, lakini nikasema ile ameongea sikubaliani naye. Lazima mimi kama kiongozi nitoe mwelekeo. Mimi nikaita TV nikasema hiyo maneno nimekataa. Hiyo watoto hapana wahuni. Hawa ni watoto wangu. Those are my sons and daughters. And they have a right to be heard. And I disagree with what William Ruto has done. Sasa kutoka hapo sasa kikaumana kati ya mimi na yeye. Sasa tutakuwa hatuongei, tunaongea na message. Akitaka kuniambia kitu na mimi namjibu. Tukiwa mkutano yeye akinitukana, mimi namtukana. Si ndio? Sasa tena mimi nikamketisha chini. Hapo mbeleni ameanza mambo ya Moi ya kugawanya jamii yangu. Yeye ameunda jama kugawanya Wameru na Waembu, anawaambia hao nyinyi ni Mount Kenya East, hao Wakikuyu ni Mount Kenya West. Sasa mimi nikaona hatari. Kura yetu inakuanga na nguvu ikiwa Chodomo. Sasa nikaona huyu jamaa vile anaendelea, nikamketisha chini. Nikamwambia wachana na hii maneno, sitakubali. Usijaribu kugawanya sisi. Akaendelea. Akatoka hapo anaita vijana, anawapatia pesa. Chukua ndege na pesa ya maharambee 5 million, zunguka, pigana na huyu Riggy G. Anaita kijana kutoka Murang'a, anamwambia wewe ndio utakuwa rais 2027. Kijana kichwa yake inaharibika, anaanza kuzunguka. Anaenda Kirinyaga, anatafuta mama hapo governor, anamwambia wewe ndio utakuwa rais. Kichwa yake inaharibika. Nasikia? Anaenda Nakuru, anatafuta governor, wewe ndio utakuwa rais, kichwa yake inaharibika. Hii urais ana promise watu zaidi ya 10 na kuwapatia pesa na ndege wazungu, ndio waharibu uhusiano ya watu ya mlima. Mimi nikamketisha chini, nikamwambia wewe, hao watu ya mlima hawapendi usaliti. Wewe ulifaidika kwa sababu hawataki usaliti. Walipoona kama Uhuru Kenyatta anakusaliti na wewe si mtoto wao, wakapiga mtoto wao Uhuru Kenyatta, wasimame na wewe kwa sababu ya usaliti. Wewe ukisaliti mimi na hii jamii, watakuumiza mara 100 vile waliumiza Uhuru Kenyatta. Anasema bana, mimi bana wewe, nimekuwa hapa 35 years. Mimi niko na umaarufu, naelewa wewe unanifundisha nini? Mimi najua hii Kenya. Nikamwambia Kenya unajua, mimi sijui Kenya, lakini mlima mimi najua. Na hii mlima wewe si mmoja wetu. Hata kama tulikupigia kura tunakupenda. You are not one of us. Hii watu hujui hawa watu. Mimi ndio nawajua, mimi ni mzee. Akaenda akaita hii kijana ya Kikuyu, hii vijana dogo dogo ya Serarak. Oh, iko wewe abachana na hiyo mtu. Hiyo mtu wewe ndio ulijileta mlima. Huhitaji huyu mtu kwenda kwa mlima. Wewe si ulijileta ukajitafutia. Kama ulishinda Uhuru, huyu ni nani? Wachana na hii mtu. Tufukuze hii mtu. Mimi nikaita nikamketisha chini. Nikaita kijana moja ya Murang'a alikuwa anapeleka tukiwa na yeye hapa. Wewe kijana, huyu DP ananiambia ati mimi nakutumia kuhangaisha yeye. Mimi nimekutumia? Kijana sema hapana. Unajua wewe sema ndio. So kaongea, nikamwambia rais, acha niongee na hii kijana kinyumbani. Akiwa ameketi hapa. Nikamwambia wewe kijana, hii mtu hapana mtu mzuri. Kama ameketi hapo kinyumba, hii mtu anakutumia vibaya.
Na huyu mtu atakuja kuacha wewe kwa mataa. Tafadhali nakuomba kijana, wewe ni kijana mdogo. Wacha mimi nikulee pole pole, utakuja kuwa mtu kwa hii Kenya. Kaa kwa mabavu yangu vile Uhuru alikaa na Mwai Kibaki. Akajificha hapo kwa Kibaki, akakuja kuwa rais. Mimi nitakusaidia. Lakini mtu anakutumia kugawanya jamii. Nikamwambia rais, nimemwambia. Sasa nikitoka akwambie vile mimi nikatoka nikae. Kaenda. So tukiendelea pale mbele akaniita, wewe sasa unataka kuharibu nini? Nikamwambia sasa nataka nikuongeleshe for the last time na sitakuongelesha tena. Hii mlima vile unaenda itakuacha. Na ikikuacha haitarudi. Na hii mlima inakaa kama gari ya Eastleigh. Akaniuliza gari ya Eastleigh ni kusema nini? Nikamwambia ukitaka kwenda Eastleigh upandie pale Koja Mosque, ile Nation House ya zamani, hiyo gari inakuwaga namba 9. Unaingia, unapita pale Globe Roundabout ni namba 9 tu. Unafika Ngara ni namba 9, Pangani namba 9, Mlango Kubwa namba 9, St. Teresa namba 9. Ukifika pale stage ya Eastleigh ya zamani, gari ile ile, driver yule yule, hiyo namba 9 inapinduliwa inakuwa namba ngapi? Naambia hii watu mimi nawajua. Ile siku watageuka wewe, uongozi wako utafika mwisho. Mimi nikamuuliza, akaitwa na huyu mtu ya Nisa anaitwa Nurudin Haji. Kaambiwa wewe tafuta Raila. Ukiwa na Raila na hii watu yake huhitaji watu ya mlima. Tafuta Raila. Sidi akaenda kutafuta Raila. Sasa Raila ni mtu ya kula milioni 1. Ile yake ya Waluo. Hii Wakamba wameondoka, Wakisii wameondoka, Waluhya wameondoka. Sasa nikamuuliza, Wamasai wameondoka. Kamuuliza, wewe umewacha kula milioni 5 unafuata 1 million na unasema uko na umaarufu ya 35 years experience. Mwambia sawa sawa, tuendelee. Sasa the rest is history. Sasa kufika pale ndio nimwambie kwa nini nimeambiwa na jamii nimuite. Huyu William Ruto isipokuwa ni kura ya mlima angekuwa rais wa Kenya. Kweli ama uongo? Na alishinda na kura 200,000 peke yake. After mlima imempatia 4 million. Amepeleka mimi pale National Assembly na Senate. Ma TV yote Kenya, dunia. Watu ya mlima wameuliza, huyu William Ruto tulichagua ametuaibisha kama jamii. He has humiliated us. Tumepata aibu hatujaona tangu hii dunia iumbwe. Tumeaibika. Ameunganisha kila mtu kutupiga na kutuumiza na kutuaibisha kama community. Watu wangu, jamii yangu walikuwa na uchungu. They don't know what to do. Vijana wakaniambia wanataka kutoka kuvuka barabara, nikamwambia hapana. Wewe ukikasirika uimbe. Utoe makasiriko kwa hiyo makasiriko, tutajua what to do with it later. So mimi nimerudi hapa chini ya ile miti. Nimeita wazee, watu ya biashara, watu ya kanisa, tumeketi. Ameniambia wewe, sikia. Mambo ya hii mtu anaitwa William Ruto tumemalizana naye. Na wewe ukirudi huko utarudi peke yako. Sasa anataka kuunganisha majamii kutupiga. Sisi tuko na shukurani na jamii ya Wakamba na Wamaa. Sababu saa ile William Ruto ametoa jamii nguo, tumekaa uchi. Wakamba na Wamaa wamechukua blanketi wakatufunika. Huyu Senator Seki aliitwa na William Ruto akapewa shilingi milioni 20 anifukuze, akasema hawezi. Huyu Ngogoyo na Parashina walitishwa watafungwa, wakasema hawawezi.
Mimi nikaambiwa niite nyinyi na jamii nitoe na nirudishe shukrani ya watu wa mlima kwa jamii ya Wamaa kwa kufunika sisi uchi. Namba 2 akaniambia, wewe ni kiongozi wetu, usikubali William Ruto agawanye mlima. Namba 2, anaunganisha majamii kutupiga, tafuta marafiki. Na rafiki wa kwanza tunataka utafute, tunataka ufuate mwenendo wa Rais Mwai Kibaki. Mwai Kibaki alipokosana na Moi, alienda akatafuta John Keen na marehemu Parapai. Wakaniambia hao watu ya Maa ni kama sisi, hawana haramu na hawana dhuluma, ni wangwana na ni watu straightforward. Wewe kwenda tafuta urafiki na jamii ya Maa. Na wakaniambia hawa Maa sisi ni mashemeji, tunaoana, tumefanya biashara pamoja, si ndio? Hata juzi hii maneno ya kazi ndio imekuja, Maa hapana kazi, hao ni mashemeji wetu. Hai shemeji, shemeji hai, mashemeji hai, si nyinyi ni mashemeji wetu? Mimi nasema, mimi niseme pale Kajiado, pale Narok, pale Laikipia, pale Samburu, Wakikuyu na Wamaa are one people. Tunafanya biashara pamoja, tumeoana, tumezaa watoto pamoja. We must be one. Na I want to tell you, ile kitendo huyu Seki na Ngogoyo na Parashina walifanya pale National Assembly and Senate iligusa jamii ya mlima, hawatawahi kusahau milele, kwa sababu ile mtu tulisaidia na kura zetu against the advice of kiongozi wetu Uhuru Kenyatta, tukawachana na kiongozi wetu, tukafuata vile tunafikiria is right. Huyo jamaa ametutoa nguo in front of other communities, in front of the whole world. Tumeaibika. Viongozi watatu wa Maa wakatafuta blanketi, wakatafunika uchi. For that, our friendship is solid. Na mimi nimetumwa na jamii kuongelesha nyinyi, kuambia sisi tunataka tutafute serikali pamoja. And why nataka mkue happy na mkue very free. Kutoka 2002 pahali kura hii ya mlima naenda ndio ushindi huko. Kweli ama uongo? Kwa sababu politics is about numbers. Chairman wetu amesema mambo ya mathematics. Lazima tufanye hesabu. Hii maneno ya 50 plus 1, kama huna mlima hawezi ingia, si ndio? Na ndio ilisaidia William Ruto. Alikataliwa Pwani, akakataliwa Northeastern, alikataliwa Nyanza, alikataliwa Western, alikataliwa Nairobi. The only place na Lower Eastern, pahali tu alishinda ni kwake na mlima, na hiyo mbili ni rahisi rahisi. Sasa what has happened is the opposite. Mlima imemuondokea forever, Western imemuondokea, Kisii wameondoka, Wamaa wameondoka, Western wameondoka, Pwani wameondoka. Ni one term, si one term. Sasa Kenya hakuna mtu naongea nani atakuwa rais, wanaongea ni nani ataondoka, si ndio maana tunaendelea? Sasa yule atakuwa ndio nataka tupange. Kwa sababu hii ingine mtu ya kufukuzwa hiyo imekubali.
Sasa yule atachukua na vile serikali itapangwa, I want us to go together. Tukishikana na Wamaa, tuongezewe Wakamba, Wakisii, Waluhya, watu ya payslip, Gen Z, one, see one term. This game is over. Unless tushindwe kujipanga. Sasa watu wangu wakaniambia, makosa tulifanya ni kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Si ndio? Sasa tumefika kwa mto, dereva anaitwa Kasongo amesema shukeni. Sasa sidi yako na steering. Sasa gari ya mtu logbook ni yake. Sasa zilikushuka. Akaniambia tengeneza gari ya Kenya. Lakini sana sana Wamaa wakuwe pale. Ndio mimi nikaita hao viongozi. National Chairman anatoka Kajiado. Deputy Secretary General anatoka Narok. Watu ya Samburu tumewekea nyinyi kiti yenu, tutaweka hapo. Hii ni chama yenu. DCP is your party. Please own it and drive it the way you want. Ndio nikamwambia Seki, hakuna siku tena Wamaa watakuja kwa meza ya kitaifa kupitia broker. Kwani nyinyi hamuna watoto wamesoma? Wamaa hamjazaa watoto? Si wamesoma? Wamaa watakuwa meza ya kupanga Kenya direct bila kupitia kwa mtu. Na nyinyi Wamaa naona mlikuwa mnajua huyu Kasongo. Ukweli ni kwamba Wamaa hawakupigia yeye kura. That is the truth. Ile kura amepata Narok ni ya Kikuyu na Kipsigis. Ile kura amepata Kajiado ni ya Wakikuyu. Ya Wamaa walipigia Raila. Sasa huyu Raila ameshikana na Kasongo. Si ameondoka kwa hesabu? Ameondoka kwa hesabu. So wacha tupangane vizuri. Nyinyi watu ya Kajiado, this is the first time umekosa cabinet minister. Hata Kenyatta alipea Loitiptip. Si ndio? Kibaki amepea Saitoti. Uhuru amepea General Nkaissery. Si ndio? Kibaki pia amepea Parpai. Sasa hii serikali tutapanga pamoja. Sasa kama Masai ameketi kwa meza, kuna kiti itakosekana Kajiado? Tena ipatikane kiti ya heshima. Si ndio? Inapelekana na heshima ya jamii. Namba 2, mimi Mungu akinisaidia nipate nafasi ya kuongoza serikali,